Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya.
Swali jingine John, unasema ukimya uwekezaji bandarini. Hakuna ukimya. Serikali ilishasema kwamba tunapokea maoni ya Watanzania baada ya kuwa tumekamilisha ile michakato yote ya kwanza kuridhiwa bungeni, bunge limeridhia. Hatua inayofuata sasa ni kuandaa nyaraka, zikishakamilika tutaendelea, lakini wakati wa kuandaa nyaraka pia ndio hapo tunakwenda kuandaa sasa miradi ya utekelezaji. Na nataka John hili ukaliandike vizuri, kwa sababu wewe na Jambo TV yako wakati mwingine mnatuzingua. Kinachofanyika ni hivi: baada ya makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, kinachofuata sasa ni mikataba ya utekelezaji.
Kwa maelezo haya ya msemaji wa serikali, Rais Samia yuko kimya au anaendelea na mipango yake na makusudio yake? Lakini pia ni vema angefahamu watu wanataka aongee nini au aongeeje ndo iwe ameongea. Kiujumla, nafahamu hata yeye Rais Samia anajua watu hawataki wasikie ndio nimesikia, ndio nasitisha au ninaendelea. Kama mtu mmoja akasema rais tu aseme nimesikia. Nafahamu ni sawa na lugha ya Lusekelo inayosema tumwachie rais mwenyewe ajue atakachokifanya. Huyo rais unayemwachia ajue atakachokifanya ndiye aliyeenda kukubaliana na wale watu, ndiye aliyesaini kumtuma waziri akasaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya Dubai. Kwa hiyo huyo yeye anachokiona kwamba ni sawa ni kile kile alichokifanya. Lakini jikite kwenye hoja ya msingi. Je, Samia kanyamaza au anaendelea na mipango yake? Je, mwanzoni aliongea kwamba anaenda kuingia mkataba au iliongea kalamu kimya kimya? Halikadhalika, unaposikia maelezo ya msemaji wa serikali, bila shaka unapata kujua kwamba Samia anaendelea kuongea kwenye swala la bandari, hajanyamaza, anaendelea kuongea kwa njia ile ile aliyoongea mwanzoni. Aliongea kwa kalamu na kalamu inaendelea kuongea. Unaweza ukajiuliza swali la mapema kabisa kwamba huyu msemaji wa serikali anatumwa na nani? Anaongea ni ya kwake au anatumwa na serikali ambayo kiongozi wake ni Samia? Ni vyema mungefahamu haya wanayoongea wasaidizi wa Samia ndo kauli ya Samia, kwa sababu yeye wakati wote amesema anaamini kwenye mifumo, anaamini kwenye mifumo. Lakini pia isingekuwa na watuma angewachukulia hatua, asingekuwa anawatuma angewachukulia hatua, angewakemea. Hayo wanayosema akina Gerson Msigwa ndiyo maneno ya Samia mwenyewe. Hivyo ndo Samia anavyoongea hivyo, na maana yake ni kwamba huo mkataba haujasiti, hayo maoni hayajabadilisha chochote, taratibu zinaendelea. Lakini pia mnapotaka aseme au achukue hatua, mfahamu kwamba pana watu wa aina mbili. Wapo waliosema vipengele kadha wa kadha vya mkataba virekebishwe, hawapingi uwekezaji. Lakini tupo tuliosema, ambao ni wengi sana, tuliosema wawekeze chochote, wawekeze uraisi, Wawekeze bunge, wawekeze spika, wawekeze waziri, lakini wasiwekeze rasilimali za nchi. Hizo shamba la urithi kwamba hatujui kulitumia, liachwe hapo liwe linaoza. Hatukufa njaa wakati ambao hilo shamba la urithi lilikuwa linatumika hicho wanachoita hovyo, kwa sababu hata hao wakija DP World hawana jipya. Wengine sisi kama mimi hapa nimeshasema kwenye nchi ya Tanzania tatizo lililopo sio makusanyo, tatizo lililopo ni usimamizi baada ya makusanyo. Ndio maana Ali Magufuli alikuwa anasema, kwani hata huko nyuma mlikuwa mkusanyi kodi, hamtoi kodi? Shukuruni, mpongezeni mtu akiwa hai. Nyie jueni sasa hivi tunajenga haya mabarabara yanaonekana, tunafanya haya maendeleo yanaonekana, ni kwa sababu nimesimamia matumizi ya hizo kodi. Kwa hiyo udhaifu uliopo hapa sio wataleta ajira, sio wataongeza mapato. Hii nchi hata mapato yaje mara 10 mara 100 yaliyopo, hii nchi bado itakuwa ombaomba, kwa sababu usimamizi wake haulengi kunufaisha watu wote, unalenga kunufaisha watu wachache. Ndio maana Trump aliwahi kusema Afrika hata ikienda tubadilishane, tuje Afrika wenyewe waende Marekani, baada ya miaka 5 Afrika itakuwa ikiomba msaada, Marekani itakuwa inaomba msaada Afrika. Hii ni kwa sababu Afrika wana ufahamu wa kibinafsi, yani ni mijitu isiyo na utu. Mwisho wa yote ni kushauri Samia na serikali yako na wote mnaomsaidia, ninawaambia kwamba mmeharibu mengi katika nchi. Najua na nyie mnajua, na ubinadamu sio cheo gani umekaa. Ubinadamu ni una thamani gani kwenye mioyo ya watu. Mimi nikwambie Samia, na wakufikishie hata wale wanaofikisha vipande fulani na kuviunganisha ili watafute uhalali wa kuua kama walivyoua mtoto wangu. Sababu clip walioua ni ile ambayo alisambaza Said Hussein Mansur kabla hajaua mwanangu, aisambaza ile ambayo nilisema huyu mtoto wa Ilemi kama ameongea kweli basi kweli kuna kubwa itatokea, kama hajaongea basi waliomtuma wamejipanga, Rais Samia ajipange au awe makini. Kwa wakachukua kaka kwanza wakamtumia Said Hussein Mansur, huyo ndo akawa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, na wakati huo alikuwepo Diwani Athmani, sasa haijulikani Diwani Athmani ndiye aliyesukuma auwe mtoto au yeye alipoua ndipo Samia ulimwamini ukamtoa diwani ukamweka Said Hussein Mansur, sababu ndivyo alivyojitapa yeye. Sasa mimi nikwambie, umeharibu mengi, na pengine inaweza ikawa ni kisasi cha kwamba Tanganyika wa viongozi wa huko walitukalia Zanzibar, walituumiza, na sisi acha sasa tulipize. Lakini mnaotuumiza sio sisi tuliowakalia, wengine sisi sio muungano walioulazimisha, ambao Wazanzibari kwa kipande kikubwa tunajua muutaki. Sisi wengine hatujui hata maana yake. Wamasai wale wanaolia, akina Mbarikiwa, sisi tunaolia, Watanzania, Watanganyika hawa wanaolia hawahusiki katika kuimenya hiyo Zanzibar. Kama ni kisasi mungelipiza kwa kina Kikwete na mawaziri hawa kina Lukuvi ambao ndio waliokuwa wanasema Zanzibar ikijitenga itakuwa Islamic State. Unajichumia dhambi ya bure, e mwana mama. Unaweka rekodi mbaya ya ubinadamu wako duniani. Unaweka rekodi mbaya juu ya watoto wako na jamaa zako.
Hapa mambo yalipo, ustaarabu. Mimi sisemi achana na swala la bandari, kwa sababu naamini kabisa ndiye niliyesema na niko sambamba na wanaojua hivyo kwamba hata pamoja na swala la bandari bado tutaendelea kulalamikia mambo mengine mengi, kwa sababu umeharibu na umeingia kwenye historia ya waliowahi kuharibu. Bila shaka mnafahamu chama cha CCM imeshaanza kuwa aibu kuvaa nguo ya kijani sasa kwenye baadhi ya maeneo, angalieni. Na awamu hii kinaharibika, haijawahi tokea. Utaharibu picha ya umama, wanawake watadharauliwa kwa miaka yote iliyosalia. Utaharibu dini ya Uislamu, itachukuliwa kwa picha mbaya ambayo haitasafishika kwa njia yote, ingawa wenzetu wengi wao wana huu Uislamu wa kizungu ulioletwa na wazungu ambao ni wa kutukana tukana tu matusi, kutukana tena matusi yenyewe yanayohusiana na zinaa ya kinyume cha maumbile, kufira kufira fira, fira. Yaani ndo. Lakini naamini Uislamu kabisa kabisa upo. Uislamu kabisa kabisa upo. Lakini itakuwa moja ya dini mbaya sana katika fikra za watu kupitia maisha yako. Nafahamu ni maneno ya upole, lakini kwa wale wanaomuunganishiaga Said Hussein Mansur wanatu tu vipande wanatuweza kukusanya hapa na wakakusogezea ukahalalisha wanitendee maovu zaidi ya walionitendea, na pengine watakaonitendea ukawapandisha cheo na kuwawekea kinga ya udhalimu wanaodhalimu uhai wa watu kwa sababu ya kukumulikia mbele juu ya maisha yako. Mimi nasema tena, ustaarabu ungeachana kabisa na swala linalohusiana na urais. Yaani mimi nasema kama kuna watu wanataka useme chochote, kwa sababu mengine hayo unaendelea kusema, mengine hayo unaendelea kusema. Kama kuna watu wanataka useme chochote, basi ningetaka, naamini wanamaanisha, sema kuwa urais ajaribu mtu mwingine, achukue mtu mwingine. Mimi mpaka hapa imeshaonekana nimeushindwa. Tunaweza tukaanzia hapo kwanza kuyatengeneza haya yanayozidi kuharibika. Hawa watu wanaolia, hawa wanaolia, hawa wanaolia, hata kama unasema hauangalii ya kwenye mitandao, ila kwenye mitandao ukiona mtu anakusifia au kuna mahali unaweza ukapiga kiki fulani, ndicho unachokiona, lakini wewe jua haya ni machozi ya wanadamu walioumbwa na Mungu. Haya machozi wanayolia watu, wanalia watu, tunalia, utakuja kuyalipa siku moja. Bado naendelea kumaliza kwa msemo huu, acha inyeshe tuone panapovuja. Hongera kwa kunisikiliza.